Ndani ya msimu huu, shirikisho la riadha humu nchini utaangazia zaidi suala la dawa za kusisimua misuli. Shirikisho hilo litaandaa makongamano ya kila mara kwa lengo la kuelimisha wanariadha wa humu nchini kuhusiana na madhara ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Huku haya yakijiri, shirikisho la riadha almaarufu ambalo ni maarufu zaidi humu nchini, iki kulingana na uchunguzi wa mwaka jana uliofanywa na kampuni ya Synovate na Repucom, AK inaongoza kwa asilimia 67 na kufuatiwa kwa karibu na shirikisho la soka humu nchini kwa asilimia 63, huku shirikisho la raga humu nchini likiwa katika nafasi ya tatu kwa asilimia 46. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa asilimia 75 ya Wakenya hawajawahi kuhudhuria mashindano yote ya riadha humu nchini, na ndiposa shirikisho la riadha limedokeza kwamba litaimarisha jinsi mashindano yao yanavyoandaliwa.
The competition rules now are very strict when it comes to doping, and any and every competition that is going to be licensed by Athletics Kenya, we are saying that they must do doping. Then the other thing is education. Like I said, on the 13th we'll have a seminar, and this seminar continues. Now we'll be going and taking them down to the regions. And one of the things we are doing is that we'll be partnering with the ministry to ensure that we reach down there, especially in schools. You see, education will be more effective when we go down to the schools.